Bwana Yesu asifiwe sana. So it's good utembee na Bwana, utamani kufellowship naye ili naye atende makuu kwa ajili yako. What does it mean to walk with God? Already nishaeleza pale. It is not one time decision but a daily journey. Hiyo ni ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Walking means progress, not standing still. Kutembea na Bwana kunamaanisha kuna jambo unafanya, sio kusimama tu. Kumaanisha huwezi kaa tu kwa nyumba tu hivi na useme una fellowship na Mungu na you are doing nothing. Lazima kuna kitu unafanya, either kuomba, kumwabudu ama kuingia katika nyumba ya Bwana. Sema amen. Ndio maana huwa tuna advise watu mara mingi wakuje katika kanisa, maana hapa at least utatiwa moyo. Maana hapa tumekuja kutiana moyo kwa ajili ya kuwa na fellowship na Mungu. Hata kama ulikuwa umekuja ukifinyiliwa kwa kuomba, utajipata unaomba, na hakuna siku uta fellowship na Mungu akuache bure. Hakuna siku hata moja. Lazima atakuacha ukiwa umeenda another level. There must be a progress when you fellowship with God. Lazima kuna kitu kinafanyika. Ndio maana katika hizo ibada zote, once unapojitolea tu kufika kwa nyumba ya Bwana, maana kuja kwa nyumba ya Mungu si kutoa sadaka tu, ni kwa ajili ya kufellowship na Mungu. Na huyo Mungu ambaye umefellowship naye, basi baadaye ndio unatoa sadaka zako kama uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwezi sema sitaenda kwa nyumba ya Bwana maana sina sadaka, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati nitafuta nafasi, make sure umejitolea kufika katika nyumba ya Bwana, hata ikiwezekana every Sunday. Kama umeshikana katikati ya wiki, make sure every Sunday uko kwa nyumba ya Bwana. Hata kuna wengine ukuja ibada mbili, anakuja kwanza, anarudia ya pili, mpaka asikie kiu hiyo imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati wote unapotamani to fellowship with God, to walk with God, unakuanga na kiu fulani ya kutaka kuomba, ya kutaka kumsimamia, ya kutaka kutembea na yeye. Sema amen. Kama hauko na hiyo kiu, then hauna hiyo roho ya kutamani kutembea na Mungu. Sijui kama ushaisikia kiu ya kwenda kwa kanisa, na ukikosa kwenda kanisa siku moja unasikia ni kama umekosea. Ni kama siku hiyo unasikia ni siku iko hold one out. Hello. Lakini Monday, Tuesday, Wednesday haina shida. Hata wale wamezoea kuja lunch hour service mpaka kesha, wakikosa wanasikianga kuna kitu wamekosa. Maana ndani yao kuna roho ya kutamani kutembea na Mungu. Sipokee hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Sipokee neema ya kutembea na Bwana Yesu Kristo. Haleluya. So jiangalie kama kile kiu kiko ama hakuna. Na kabla nimalize kufundisha utajua iko ama haiko. So to fellowship with God ama to walk with God ni daily journey pia, not standing still. You are hautakuwa tu mahali pamoja. Lazima every time kuna step ahead. Na hapo ndipo ufika wakati unaanza kusema ai, hata sielewi hii gari likujaje, Mungu alifungua tu njia nikatumaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sijui kazi imefunguka aje, sasa niko na customer, nimebarikiwa. Because every day you fellowship with God, there is another level unaenda. Mungu haweki watu mahali pamoja. Every day there is another level unaenda. That means ukikosa kuomba umekosa kwenda another level. Ukiomba, ukijaribu sana uwe na fellowship na Mungu, utembee na Bwana, uingie katika nyumba ya Bwana, Katika fellowship zote unaenda another level day by day. Hallelujah. Hallelujah. Basi walking means direction. Walking with God also means direction. Wakati unapotembea na Mungu inamaanisha Mungu atakudirect. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakupea the right direction but not confusion. Watu wengi wamekosa kutembea na Bwana, shetani akapata nafasi akawaelekeza the wrong direction. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa muombaji, una fellowship na Mungu, unaomba, unatembea na Mungu, hakuna mtu anaweza kuja kwako akuconfuse mawazo upate umepoteza direction. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hapa kuna wakati walipotea kwa sababu walipoteza the direction ya Mungu. Maana ilifika wakati badala ya kumtegemea huyu Mungu, badala ya kusikiza Mungu, badala ya kutembea na Mungu, wakaanza kutembea na masauti ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ndugu tulikuwa tunaongea na yeye, I think ni jana, akasema yeye alipoteza mwelekeo kwa sababu ya kusikiza masauti. Sasa hivi ameanza kuregret na wamejua hapa kweli tunatafuta Mungu katika roho na kweli. Maana kama ni laana kweli zilitamkwa, kama ni kuambiwa tutaanguka ilitamkwa, kama ni kuombewa kinyume tumeombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wengine wanaomba wakisema tunavunja hiyo madhabahu iko Jesus Love Ministries. Mimi nafurahia manake kama iko wananisaidia iondoke. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema hiyo maroho iko hapo kwa madhabahu ya Jesus Love ambayo inaweza kuwa inanjinua kunasa watu, tunaivunja, tunaiharibu. Na mimi pandei ninaharibu, ninavunja. So tunasaidiana. Hawajui walikuwa wananisaidia kuingia another level. Hata kabla sijaomba wameomba already. Unajua adui yako anaweza akakusaidia na yeye hajui, anafikiri anakuua. Sema amen. So hao maadui ambao walikuwa na maneno mengi, the problem is, manake problem sio mimi na si haya madhabahu. Manake tunajua tunaabudu Mungu kwa roho na kweli, na sisi ndio huwa Mungu anatutumia kufunga madhabahu zote za shetani, na huu mwaka zitafungika in the name of Jesus. Watu hawatadanganywa tena. Haleluya. Basi hiyo sina shida nayo, manake ninaamini tunaabudu Mungu kwa roho na kweli. My problem is kuna watu walipotezwa wakaelekezwa the wrong direction, na right now wana regret. Wanauliza kwa nini tulisikia hiyo masauti ya mwanadamu. Na shida kubwa ilikuwa ni nini? Kwa sababu wengi wao waliacha kutembea na Mungu. Ukiangalia wengi walioanguka walikuwa wameacha maombi, walikuwa wameacha kufellowship na Mungu, walikuwa wameacha kutembea na Mungu vile inavyostahili. Basi shetani akapata nafasi ya kuoccupy space ya Mungu, ndio Mungu akakosa nafasi ya kuongea nao, basi wakapotea. Right now ndio ame realize that they were following the wrong direction. Mpaka wanapiga simu, tuambia mchungaji, niombee tu, tuombeni tu, mimi ninataka kurudi lakini sielewi. Halo, maana anasikia aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati umekosa kutii the direction za Mungu, kukosa kutii ni kutokuwa unatembea na Mungu. Manake ukitembea na Mungu vizuri, he is going to direct you in the right way. Na kama Mungu ni kama umemweka kando ama hausikilizi sauti ya Mungu ili akupe direction, you listen to other people, they will give you the wrong direction, utajipata umepotea na umeanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Now it's good Kusikiza direction za Mungu. Akisema tupite hii, tupite na wewe hiyo. Amesema twende hii njia, twende tu na wewe hiyo njia, because hiyo ndio the right way ya kutembea pamoja na Mungu, ili naye apate nafasi kwetu ya kutubariki, ya kutulinda, ya kutupigania, ya kutuweka another level, na Mungu kutenda mambo makubwa katikati yetu. Sema amen. So hizi right direction utajuaje? Utajua wakati utakuwa mwombaji, wakati utatamani fellowship kuingia kwa kanisa vile inastahili, wakati unatamani kuomba kwa wingi na kuambia shetani hatapata nafasi ya kukuelekeza the wrong direction. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi, wakati unapoenda in the right direction, basi the spirit of confusion haiwezi pata nafasi kwako wakati unatembea na Mungu. Maanake huu mwaka Yesu anasema anatafuta watu atakaotembea nao. They are not going to get confusion kwa maisha yao. Hautapata confusion ujiulize utaanza kazi namna gani, ama uanze the wrong, ile kazi wrong. Hautapata confusion uoe ama kuoleka na the wrong person, bali Mungu atakuongoza. Wakati unatembea na Mungu huwa anakuongoza, na you are not, wakati Mungu anakuongoza, you will not have the wrong decision, you will not make the wrong decision. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukitembea na Mungu kila wakati, Roho Mtakatifu atakupa neema ya kumake the right decision kwa kazi yako, kwa familia yako, kwa watoto wako. Unajua hata mtu anaweza take the wrong decision kwa mtoto, awe confused, uanze kuchapa mtoto, uanze kumwelekeza njia stahili, uanze kumforce aende college fulani, na hiyo college haina maana kwake. That is a confusion. Ndio maana wengine walipatwa na confusion, wakatoka wakaenda huku na kule, wakatafuta kanisa kama hii wakakosa, maana neema yao ilikuwa hapa. Wengine wakachanganyikiwa, wakaingia kwa pombe, wengine wakarudi nyuma, wengine wakaenda kwa waganga, wengine wakafunga vilemba, wengine wakaanza kuwakisha kendo. Confusion tupu, manake walikataa direction za Mungu. Sema amen. Now ukitembea na Mungu hautakuwa na confusion. You'll make the right decision always katika maisha yako. Kama una decide kuingia kwa nyumba ya Bwana, itakuwa the right decision kwako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi wanatamani kutembea na Mungu? Hiyo neema itawale juu yako. Sema amen. Ukitembea na Mungu kwa familia yako, hauta make the wrong decision, hautakuwa confused. Uanze kutukana mzee wako, uanze kutukana mke wako, uanze kutukana watoto. Hata saa ingine watoto wanakuwa confused, wanaanza kukasirikia wazazi na kuongea mabaya. Those are confusions za devil, ili apate nafasi katika maisha yako. Once unapotembea na Mungu, those confusion hazitapata nafasi katika maisha yako. Always will make the right decision to your life. Hallelujah. Okay. Neno la Mungu inasema namna gani? Katika Genesis 5:24. Genesis chapter 5 verse 24. This is an example kwa ajili yetu. Tuone kweli ukitembea na Mungu mambo tofauti hufanyika kwa maisha yako. Neno la Mungu inasema Enoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. And Enoch walked with God, and he was not, for God took him. Basi Enoko akatembea pamoja na Mungu. Hiyo inamaanishaje? Hiyo peke yake inamaanisha Enoch alimtii Mungu. Enoch alikuwa mwombaji. Enoch alifuata njia za Bwana. Enoch alikuwa mwenye haki. What happened? Akanyakuliwa, hakufa kifo cha kawaida kama watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Enoch, kuna Elijah, wale walichukuliwa na Mungu wakaenda. That is a good example kwetu. That means when unapotembea na Mungu kwa njia inayofaa, na yeye atafanya mambo tofauti na wanadamu wengine kwa maisha yako. Iwe ni kwa biashara, kazi, maisha yako kutembea, Mungu atafanya mambo tofauti kwa maisha yako kama unatembea na yeye. Si Mungu afanye mambo tofauti kuanzia leo. In the name of Jesus, mambo ambayo si ya kawaida, ishara na miujiza ambazo sio za kawaida, Yesu akajitukuze kwa maisha yako. Yale mambo inaonekana iwezekani, ikawezekane kwako. Sema amen. Yeah, ukaende tu, badala ukufe uwekwe kwa sanduku, sijui uzikwe. Mungu akuchukue muende tu. Na mimi sisemi habari ya kuchukuliwa ukufe uende, nasema kuna mambo atafanya tofauti na wanadamu wengine. Manake huyu hajakufa kama wanadamu wengine, ameenda. Kwa hivyo si lazima uende kama Enoch, but katikati kwa biashara, kwa maisha yako kuna mambo Yesu anaweza fanya tofauti mpaka watu wakuulize, na imekuwaje ukaachieve this? Halo, imekuwaje ukaendesha gari? Imekuwaje uko na plot site? Umekuwaje sasa umesomesha watoto wako wameenda university? Imekuwaje watoto wako wanasomea ng'ambo? Yaani mambo tofauti ifanyike kwako. Usipokee hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus. Hallelujah. Sasa ni mambo tofauti inaenda kufanyika katika huu mwaka. Usi expect the normal things zile, lazima ufungiwe nyumba kidogo ndio ulipe, lazima ukope ndio ufanikiwe, sijui lazima ufanye kitu fulani ndio. Sasa si lazima. Mungu anaweza fanya mambo kitofauti na mawazo ya mwanadamu, hafanye zaidi ya vile tunavyowaza. Hiyo neema itawale juu yako in Jesus name. Bas Enoch walked with God. Enoch akafanya yanayostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana akamnyakua kinyume na kawaida ya vile wanadamu hufanyika kwao, na Yesu akajitukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi Enoko alikuwa mtu wa kuomba, alikuwa anaongea na Mungu kupita kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anamsikiliza Mungu na alikuwa anatii sauti yake. Hizo ni karakta za Enoch. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mtu ambaye anafuata njia za Mungu. Wakati unakuwa mtu wa kuomba, kuna mambo ambayo shetani hataweza kuyaleta kwako, kama ile ya confusion, mambo kama hiyo. Enoch alikuwa mtu wa kusikiza sauti ya Bwana, kuwa msikilizaji wa sauti ya Mungu na kutenda, kuwa mtu wa kusoma neno la Bwana na kutii vile neno imesema. Kuna watu husoma Biblia na wanasema si yangu hiyo, maana imesemaje? Usiibe. Na wewe una survive kwa kuiba. Nasema Mungu ana neema. Neno la Mungu inasema usidanganye, maana dhambi yote inatoshana. Unaona vile neno la Mungu inakanya watu, lakini nasema no, that was hiyo, it's not mine, hiyo si yangu. Sema amen. Maana na unaweka neema juu. Unajua Yesu ni wa neema, unaweza danganya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna mambo Mungu anaweza kukanya kwa Biblia ukatae, kumbe ni Mungu anakuelekeza. So ndio maana ni vizuri sana kujitolea na kuwa msomaji wa Biblia ili upate kutembea pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulisoma Biblia lini? Maana hiyo ni njia ya kufellowship na Mungu.
Hiyo ni njia ya kutembea na Mungu. Unasomanga Biblia lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ama vile tumesoma leo mpaka Sunday ingine. Tuko na simu sasa, unaweza download Biblia kazini kwako, unaweza hiyo kompyuta yako, unaweza download Biblia ikae hapo. Halo, bora ufanyi kwa Waislamu wanakukataza. By the way, na hata kama wanakukataza kompyuta zao, uko na simu yako. Sema amen. Ukikaa kidogo unafungua Biblia unasoma tu mahali verse 2 3, wewe unaendelea na mambo ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama utakuwa msomaji wa Biblia daily, that means you are walking with God daily. Hallelujah. Na pale utapata Mungu amepata nafasi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo ilikuwa karakta ya Enoch kwa ajili ya kuweza kutembea na Mungu. Maana unaweza jiuliza huyo Enoch kwani alipendeza Mungu aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So Enoch did not just know God or know about God. He lived with God. Usimjue Mungu tu, tamani kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani ukikaa, ukiwa umekaa hapa uko na Mungu, ukiwa pale una Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nao kuna wengine ambao wanataka kuforce huyu Mungu afanye kile akistahili, ama wanamwambia Mungu ondoka kwanza, ondoka kwanza nifanye mambo ingine na nitakuita baadaye. Kuna dada moja walikuwa na mbishania mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipima mavazi na kukakuwa na mabishano, na huyo dada akakuja kwangu amekasirika sana. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nataka niweke huyu Yesu kando kwanza, ni deal na huyu mtu. Nipe hiyo nafasi. Wewe unaweza mpa kweli? Aweke Yesu kando, adili na yeye, alafu atarudia Yesu. Sasa nimpatie Yesu. Nikamwambia msamehe tu, kama hata amekukosea namna gani, ni vyema kumsamehe. Sema amen. Lakini hakuwa anasikia, hakusikia. Na ilifika wakati akaweka huyo Yesu kando kabisa, na Yesu alipomweka kando hakurudi. Baadaye nilisikianga anakutananga wanaume town wanakula kuku na ameacha mzee kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ikaharibika kabisa, Yesu akaenda kabisa. So unaweza mweka kando aende. So kutembea na Mungu si kumaanisha kuna mambo ukifanya unastahili uweke Mungu kando ndio uendelee. Hayo mambo yanasababisha uweke Mungu kando, hayo mambo yaweke kando ndio uendelee kutembea na Mungu. Maana utaniambia I'm walking with God, but kama ni mwanamke anakwambia lakini kuna mwanaume unilipia nyumba, na mwingine analipa school fees, na mwingine ananunua chakula soni, na wanaume watatu, na Mungu amenisaidia. Mungu amekusaidia hapo kweli? Ni Mungu anakusaidia. Sasa huwezi ambia Mungu tufanye usherati, maana Mungu ako ndani yako na we ndani yake. Ati tufanye usherati ndio nipate chakula. Huwezi ukaambia Mungu hivyo. Na huwezi ambia Mungu njoo Mungu ngoja hapa, wacha tudanganye. Wacha tuibie huyu. Huwezi ambia Mungu njoo. Manake unatembea na Mungu always daily. Huwezi kumwambia Mungu sasa Mungu siache tutukane huyu. Unatukana ule mtu na Mungu ndani yako anamtuka. Haiwezekani. Lazima huyu Mungu ni ameenda kando kwanza aone kama utatubu ndio arudi. Sema amen. Na tusitende dhambi ndio tutubu kesho, maana utapatikana kabla hujatubu. Labda wakati hiyo ndio baraka zimeachiliwa, malaika wanakuja wanaona giza tu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya matusi. So huwezi weka Mungu kando kwanza utende maovu, na huwezi ambia Mungu maana una fellowship na yeye, maana uko pamoja na yeye, maana unatembea na yeye kila mahali, umwambie tutende dhambi kwanza halafu turudi kwa njia. Haiwezekani. Lazima uwe mtu wa kufuata njia za Mungu katika roho na kweli, ili upate nafasi ya kutembea pamoja na Mungu. Halo. Huwezi ambia Mungu kaa hapa, Maana ukikaa ni kama unamwambia Mungu mkae hapo, maana ako ndani yako, alafu mwanze kusengenya mshirika, mwanze kusengenya watumishi wa Mungu, mnaongea vibaya kwao. Sasa haitawezekana. So kutembea na Mungu utapata ya kwamba mambo kama hayo hayako ndani yako. Hata ukiyajaribu haitawezekana, maana utakuwa na fear of God. Lazima umuogope Mungu, umpe heshima yake, ndiposa apate nafasi kwako. Sema amen. Basi Enoch hakujua Mungu tu, but aliishi na yeye. Si uishi na Mungu wako in the name of Jesus. Si Mungu ashuke akae na wewe kila wakati. Kwa kazi yako Mungu ako hapo, kwa fellowship ako hapo, mahali unatembea ako hapo, kwa familia yako Mungu ako hapo. Haleluya. Na wakati mwingine Mungu huonekana mjinga, lakini si mjinga. Wakati watu wanakutukana, wanakufanyia madharau ili utoke kwa njia ya Mungu, usitoke. Endelea kusimama na huyo Mungu tu, na yeye mpe kazi yake, mwachie kazi yake. Kazi yake ni kukupigania, ni kukutetea, ni kusimama na wewe na kukuongoza jinsi inavyostahili, ili shetani asipate nafasi kwako. Sema amen. Watakuona mjinga leo, lakini kesho watashangaa na Mungu mkubwa jinsi alivyo ndani yako. Si mtu aseme amen. Okay. Kwa hivyo jifunze kusikiza Mungu, jifunze kuobey sauti yake, na Mungu atatenda kwako. Requirements for walking with God. Amos 3, chapter 3 verse 3. Amos chapter 3 verse 3. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Can two walk together unless they are agreed? Wawili hawezi tembea pamoja kama hawapatani. Kwa hivyo kama unatembea na Mungu, you must make sure that mnapatana. Unajua mapenzi ya Mungu, unajua vile Yesu anahitaji. Hallelujah. You cannot walk with God while refusing his ways. Huwezi ukatembea na Mungu wakati unakataa njia zake. Maana watu wengi wanataka huyo Mungu atende kwao, huyo Mungu afungue njia zao, but they are not ready kufuata njia za Mungu vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anahitaji ukawe number one, obedient. Number A, obedient. That is Deuteronomy chapter 3 verse 33. Neno la Mungu inasema about obedience. Endeni njia yote uliowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, fanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. So ukiwa mtu obedience, that means you are going to, neno la Mungu inasema walk in obedience so that you may live and prosper. Hivyo ndivyo inamaanisha. Wakati unatembea na Mungu utaishi. Maroho ya wachawi, waganga, wafunga majini itapata nafasi ya kukata maisha yako. Utaishi mpaka wakati Mungu atakavyopenda. Sema amen. Na pia utafanikiwa. So ukitembea na Mungu na uwe mtu wa kutii sauti yake, ama unakuwa obedience, that means utaishi maisha marefu, tena utafanikiwa katika hii dunia. Si mtu afanikiwe kuanzia leo. Si anga ya kufanikiwa ifunguke kwa ajili ya kutembea na Bwana. Number 2 ama B, James chapter 4 verse 6.
Iko in the New Testament, Jacobo ama James chapter 4 verse 6. Neno la Mungu inasema namna gani? Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu wapiga wajikwazao, bali wapa neema wanyenyekevu. Bwana anahitaji tuwe wanyenyekevu. Haleluya. Mungu anahitaji tuwe humble. God works with the humble, not the proud. So that means God resists the proud but gives grace to the humble. Wakati wote unapokuwa mnyenyekevu kwa kusikia sauti ya Bwana bila kuwa na kiburi, basi Bwana atasikia sauti yako, atasikia kilio chako, atasikia maombi yako. Lakini once kiburi inapoinuka na kukupata, Mungu ataondoka. Kiburi ni wakati unapojiona ni kwa nguvu zako. Halo. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amebarikiwa, nikamuuliza, haukumbuki vile Mungu ametenda, vile tumeomba mpaka Mungu amefungua njia zako? Akasema hata kama tungeomba alikuwa habarikiwe. Hiyo ni kiburi, alikuwa abarikiwe tu. So maombi yangu ni kama nataka kuniambia kwamba your prayers means nothing. Nakwambia kila kitu kilifungika mpaka gari ikachukuliwa na mashailoko na ikaisha hivyo, na mimi si kumlaani. Nilikuwa natamka baraka mpaka Mungu ananiambia usiombee hawa watu msamaha tena, nyamaza nifanye kazi yangu. Mimi nanyamaza. Halo. Unajua Mungu anaweza kuambia nyamaza. Yaani umekuwa mnyenyekevu, unaombea mpaka adui unamuombea na anapanga maovu kwako. Wakati mwingine Mungu anakuambianga nyamaza. Halo. So ni vizuri kuwa mnyenyekevu wakati wote, hata ukibarikiwa kuwa mnyenyekevu, na hiyo ni njia ya kutembea pamoja na Mungu. Ndio Bwana hawe pamoja nawe, atembee na wewe. Ukiwa mnyenyekevu, basi Mungu atatenda na atajitukuza katika maisha yako. The other thing kwa katika 2 Corinthians chapter 5. Ningetaka muelewe zaidi kwa sababu hii injili inashika mwaka wote, maana tunatembea na Mungu mwaka wote, naye ninajua atatenda makuu katikati yetu. Yeah. 2 Corinthians ama Wakorintho, twende hapo mstari wa kifungu cha 5 mstari wa 7. Neno la Mungu inasemaje? Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. For we walk by faith, not by sight. Wakati wote tunatembea kwa imani, basi Mungu anapendezwa na watu wanajua tunatembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mambo yale yanatakikana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uyatambue ya kwamba kwa imani tunatembea na Mungu. By faith. Usinianze kuniuliza huyu Mungu ako wapi nimuone na macho. Huwezi ukamuona. Lakini atakuwa ndani yako naye ndani nawe ndani yake kwa imani. Once unapotembea ukiamini Mungu ako pamoja nami, huwa wachawi akirusha kitu kinapatana na moto, kinarudi mbio haijaonekana. Na kikirudi kule kule kinakuanga kibaya, kinatendanga kitu kibaya kuliko vile kilikuwa kinakuja kutenda kwako. Si neema ya Bwana itawale juu yako. Si muamini Mungu ako ndani yako. Si muamini Yesu unatembea pamoja naye. Nao wachawi hawana uwezo tena, waganga hawana uwezo tena. Hayo maroho ya kukurudisha nyuma haitafanikiwa tena. In the name of Jesus. Na niligundua kuna watu wanakunywa wine. Wine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanasema ni ya tumbo. Sasa huwezi ambia Mungu njoo hapa Yesu tunywe wine. How are you going to approach Jesus to come to share wine with him? Naye anasema wale wote wanakunywa pombe hawataona ufalme wa mbingu. Sema amen. Wine ya siku hizi si kama ile ilikuwa wakati ule. Ya leo ni chemical, ni pombe tu ya kawaida. Na wale wanakunywa malt, inaitwa malt. Yeah? Malt drink. Kuna ingine imetokea kasoda, ni sawa, sina shida na hiyo. Lakini kuna ingine ni malt drink inauzwa kwa bar. Wanasema no alcohol, but imetengenezwa na hizo ngano, hizo vitu zimekuwa fermented, but this one wanasema no alcohol. Lakini ukinywa chupa moja ya pili macho inaanza kuwa red. Sasa mimi nauliza hii red inatoka wapi? Hii inakunywa sana sana na Wakristo wameokoka na pastors. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ameleta confusion mingi. Haleluya. Wachana na malt. Hiyo ni pombe. Maana ukifungua chupa yenyewe hata inakuambia mimi ni pombe. Ni vile alcoholic yake iko chini, but in the end of the day utakuwa mlevi tu kama wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastors. Okay, tusonge mbele. Neno la Mungu inasemaje? Wacha tuone benefits of walking with God. Utapata faida gani? Faida gani utapata kwa kutembea na Mungu? 1, Psalms chapter 23. Psalms chapter 23 verse 4. Benefits za kutembea na Mungu. 1. Naam, ninjapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, kongo lako na fimbo yako vyanifariji. Once unapotembea na Mungu, hata utembee katika shadow of death, you will fear nothing because Mungu atakuwa pamoja nawe. Hautaogopa mabaya katika hiyo majaribu, katika hiyo shida unapitia, utasema kile ninajua Mungu ako pamoja nami. Hata kama ninapitia haya majaribu, najua kuna mambo mazuri Mungu amenipangia, najua kuna mambo makubwa Yesu atatenda kwangu. So kuna benefit ya kutembea na Mungu. Tamani kutembea na Mungu kwa maisha yako yote. Hallelujah. Because you are going to fear nothing. Hakuna kitu utaogopa isipokuwa Mungu tu wako. Hautaogopa wachawi, hautaogopa waganga, hautaogopa evil, because Mungu ako na wewe. Ushaona mtu hana Mungu ni waoga. Wale wanasemanga siamini uganga na uchawi. Hakuna watu waoga kama hao. Ukiona mtu muoga siku moja, isipokuwa sasa ni vile hatuwezi danganya. Alafu ufai buibui ukuje kwake ufanye ba, utaona vile atapiga mateke. Bwana Yesu asifiwe sana. Akipiga nduru. Lakini mtu aliye ndani ya Yesu Kristo akiona kitu kama hiyo, hatasimama, ataanza kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapepo, kila majini, kila maroho anza kuondoka, manake Yesu ako ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So watu wote ambao hawatembei na Mungu wanaishi kwa uoga mkubwa sana, isipokuwa kwa uso wanajifanya wajasiri, Lakini uongo. Ndio maana wakikufa lazima warushe mateke, maana wanaongopa huko wanaenda juu sasa hajui itakuwaje. Ndio maana akienda hospitali lazima akiona mambo ni kama inaharibika, anatumana mchungaji, niombee wokovu. Sasa hiyo ndio mnamshikania. Mwanaume alikuwa anasema siwezi peleka pesa yangu kwa kanisa na kiburi nyingi. Sasa hiyo amegonjeka kifua kikuu mpaka anatembea hivi. Anaulizwa, nitakupeleka kwa kanisa? Unasema ndio, maana ameongopa ki. Sasa ndio anakuja kanisa. Anasema umeamini Yesu? Nimeamini. Utatoa dedication? Hata kama ni ngapi nitatoa, juu ya uoga. Kutoa si vibaya, ni vizuri, lakini uoga inasababisha natii kila kitu ambacho alikuwa amekemea akiwa na afya. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ameokoka haogopi, maana anajua hata akitoka hii dunia anaenda wapi. Pia mtu ameokoka haogopi wachawi na waganga, lakini muoga anaendanga kupitia kwa fence, apiti kwa gate. Ukitaka kujua sasa huyu ni muoga, apitia, anakuambia unajua nikija huko nyumbani sipitangi kwa gate, napitanga kwa fence. Anaenda kuinua Kikamba tunaitanga madhanzu. Sasa siona hata unaweza ndungiwa hapo tafadhali. Sisi uokoke tu, waache kuongopa, upitange kwa gate vizuri mchana mchana, ukiingia kwa boma na ukitoka, because you fear nothing. Maana Yesu ako ndani yako, aliye mkuu kuliko wote ako ndani yako, anakupigania na anakutetea. Haleluya! Na tabiria Yesu atawale katika maisha yako, Yesu atawale kwa anga yako, usiongope chochote, maana Bwana ako pamoja nawe. Sema amen. Hata kuna mwingine akitoka kwa boma anafungulia kwa gari yake nyuma anafunga matawi, ndio akienda iende ikipanguza hizo tiles, ndio iconfuse mchawi mahali amepita. Uoga. Pokea ujasiri wa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Na utamani kutembea naye, maana ukitembea naye hautaogopa chochote. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So wacha tusome pale Psalms chapter 37 verse 23. Psalms chapter 37 verse 23. Nimewaandikia hizi verse zote kwa sababu itatuguide the whole year. Ukisikia una uoga unarudi hapo na revise. Kwa wakati mwingine tutakuwa tunarudia rudia, na Yesu anajitukuza na kutenda makuu. Maana kila kitu kwa nyumba ya Bwana kwa Biblia ni mpya wakati wote. Neno la Mungu linasema hivi, Psalms chapter 37 verse 23. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye huipenda njia yake. Wakati unapotembea na Bwana, benefit yake ni kwa sababu hatua zako Bwana atakuelekeza. Sema amen. You will not be alone. Hautakuwa peke yako. Kila mahali utaenda, hatua za Bwana, yani Mungu atakuelekeza kwa hatua zako, kwa nguvu zake, na neema yake itatawala juu yako. Sema amen. So there will be a divine guidance. Divine guidance inamaanisha ni uelekezo ambao si wa kawaida. Hata saa ingine utakuwa unaenda kupanda gari unasikia Roho Mtakatifu anakuguide. Unapanda ingine unasikia ile ulikuwa upande kwanza labda ilianguka, na hiyo si maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa uanze biashara fulani ukasikia Mungu anasema, Mungu ni kama hataki hiyo. Anakuguide, anakupeleka in the right business ile ambao Mungu amekuwekea, Na unapata ya kwamba unafaulu because ana guide steps zako. Si Yesu a guide steps zako kuanzia sasa. In the name of Jesus, Yesu akakuongoze, akakuguide kwa kila jambo unalolifanya, akaguide step zako. Kama ulikuwa unaenda huku, Mungu ageuze step zako ende in the right direction. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati wote Mungu ni mwaminifu na hawezi wacha watu wake. Haleluya. So pia wakati unapotembea kwa mwangaza wa Bwana, wakati anakuguide, basi hiyo ni njia ya kufellowship naye. Wacha tusome hapo John, 1 John chapter 1 verse 7. 1 John chapter 1 verse 7. Neno la Mungu inasema, bali tukienda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwana wake yatusafisha dhambi yote. Basi Mungu pia anapenda watu wanaotembea katika mwangaza. If we walk in the light, we have fellowship. Walking with God brings clarity, peace and direction. So wakati wote unapotembea kwa mwangaza wa Mungu, atakuangazia, atakuelekeza na hautajikwaa, hautapata mawe ama shimo ingie ndani, maana Mungu anakuelekeza na kuna mwangaza. Basi ukitembea na Mungu, basi atakuongoza katika mwangaza wake. Sema amen. Number 4, dangers of not walking with God. Hatari ya kutokutembea na Mungu. Wacha tuone neno la Mungu inasemaje katika Isaya 53. Ya tukienda kumalizia Isaya 53, maana ningetaka siku ya leo mambo iwe tofauti kwa kila mmoja wetu. Tujue tunastahili kutembea na Bwana, na pia kuna hatari ya kutokutembea na Mungu. Basi itakuwaje? Sisi sote kama kondoo tumepotea. That is Isaiah 53 verse 6. Sisi sote kama ndoto tumepotea, kila mmoja wetu amengeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Basi wakati unamwacha Mungu, kuna maovu inakukalia. Wakati umeacha Mungu, utajipata unatenda kile kistahili. So first thing, you'll be spiritually weak. So you will have spiritual weakness. Katika roho utakuwa weak. Watu wote watembei na Mungu katika roho wanakuwa weak. They are weak. Hata wakikemea pepo haiendi, hata wakifanya nini haifanyiki. Ya shetani anapata nafasi kwako kuzuia baraka, kuzuia mafanikio, biashara inakosa kufanikiwa kwa ajili ya kutokutembea na Mungu, because there is those people who decide not to fellowship with God, not to walk with God. So wakati wote unapo decide hivyo, unakuwa spiritually weak. Inakuwa hata mtoto mdogo ndiye anaweza kemea pepo itoke, lakini juu ya dhambi shetani apata nafasi. Don't walk away from God. Hallelujah. The other thing, you get confusion and fear. Yeah. Unakuwa confused, unauoga. Yeah, unaishi katika mwili badala ya kukaa katika roho. Maana Wagalatia 5 inasemaje? Wagalatia 5, wacha tusome hapo pamoja. Wagalatia 5:16. Nasema hivi: basi nasema nendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Basi ukitembea na Mungu, Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako na utatembea katika roho na hautakuwa na tamaa ya mwili. Mwili hautakuelekeza kwa njia ambayo istahili.
Bali itakuelekeza kwa njia inayofaa na utatembea katika roho. Sema amen. Haleluya. So wakati wote unapotembea na Bwana, tamani kutembea katika roho. Roho Mtakatifu atawale juu yako, maana yeye ndiye anatuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. So the last thing, walking with God is the secret of a victorious Christian life. It doesn't mean life will be easy. Manake wakati mwingine watu akitembea na Mungu ama akitamani kutembea na Mungu anafikiri kila kitu kitakuwa rahisi. No, lakini utakuwa mshindi. But it means God walk with you through it all. Mungu atatembea na wewe katika yo majaribu mpaka ufuke, mpaka uwe mshindi. Kama saa hii kanisa iko kwa majaribu katika umwaka, kanisa la Yesu duniani nzima, hasa Kenya, iko katika majaribu, lakini mwisho wake kanisa ndio itakuwa mshindi. Kwa hivyo kutembea na Mungu, usiseme sasa shetani ameenda, hayuko karibu na wewe. Saa ingine ataomba ruhusa, lakini akiomba ruhusa na uwe hauna uoga, ujue Mungu ako ndani yako. Haleluya! Basi utakuwa mshindi wakati wote. Hiyo iko katika Joshua 1. Joshua 1. Najua wengi mpaka hapo maybe wengine wamepotea, but I will repeat pole pole baadaye, na kila mtu atakuwa anashika vizuri. Neno la Mungu linasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo ushujaa, usiongope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Haleluya! Bwana atakuwa pamoja nawe hata kama majaribu yatajiinua, Bwana atatembea na wewe. That's the benefit of walking with God. Manake mwisho wake utakuwa mshindi. Pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi wa maisha yako. Pokea ushindi katika anga yako. Pokea ushindi mahali popote utatembea. Hawa waganga na wachawi, wafunga majini, maadui wanao hapa kinyume chako hawatafanikiwa katika huu mwaka, manake utakuwa mshindi in the name of Jesus. Hallelujah. Maana kuna wale wanauliza, wacha tuone watasoma au watoto watasoma na nini, wacha tuone vile wameoana kama wataishi, wacha tuone kile kitakachofanyika. Haleluya. Mimi wakati tulianza huduma, watu wengi walisema wacha tuone kama hiyo huduma itaendelea. Ikaendelea. Wakaanza kusema wacha tuone kama fulani kama yuko kama itaendelea. Bado inaendelea na itaendelea in the name of Jesus, maana lazima tuwe washindi. Pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi katika maisha yako, kwa biashara yako pokea ushindi. Kwa kila jambo unaofanya pokea ushindi in the name of Jesus. Maana Mungu anasema atatembea na wewe so long as umejitolea, unasimama naye, naye atatenda kwa ajili yako. Hiyo neema itembee na mtu mahali hapa siku ya leo. Mungu akafungue njia zako. Bwana Yesu akajitukuze kwa maisha yako. Usihangaike tena, usiteseke tena. Huu mwaka ukawe ni mwaka wa kutembea na Mungu, ukawe ni mwaka wa kutembea ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu, ukawe ni mwaka wa kusimama na Bwana. Maana ukitembea na Mungu ni vyema kuwa mwombaji, ni vyema kuwa unasoma Biblia, ni vyema kuwa unaingia katika ibada zote, hata Sunday, hata katikati ya wiki. Ni vizuri hata kujitolea kuingia hata katika mikesha, maana neno la Mungu inasema tukeshe. Hiyo ni njia ya kutembea na Bwana, na wakati wote unakuwa mshindi. Simama mbele za Bwana, mwambie unatamani kutembea naye, unatamani. Mwambie Yesu, natamani kutembea naye, natamani kutembea nawe Bwana, natamani kutembea nawe. Mtu atamke jambo, amwambie Yesu, natamani, natamani kutembea nawe.
Natamani neema yako ikatawale. Hata ukisikia utoe tu sadaka kama huyo dada, mwambie Yesu, natamani kutembea nawe. Wewe jitolee tu uone mkono wa Bwana, naye atafungua njia zako. Mwambie Yesu, natamani, natamani. Haleluya. Natamani, natamani, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani, natamani, haleluya, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani kutembea nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani, natamani kutembea nawe, natamani, ninatamani Baba, siku zote. Haleluya, haleluya. Natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani, natamani Baba, haleluya Baba, natamani Baba, siku zangu zote Baba, oh, natamani Bwana, haleluya Baba, ninatamani, oh, natamani Bwana, oh, haleluya, ninatamani Bwana, siku zote Bwana, haleluya Baba. Tamka neno mbele za Bwana, mwambie Yesu, natamani. Unatamani kutembea naye? Tamka neno mbele za Bwana, mwambie Yesu uko tayari kutembea pamoja naye. Uko tayari, uko tayari Bwana, niko tayari kutembea nawe Bwana katika siku zote za maisha yangu hapa duniani Bwana, na hata juu mbinguni Bwana, natamani kutembea nawe, natamani Bwana, natamani Bwana, niwezeshe, natamani nishike mkono, neema yako ikatawale, rehema zako za kipekee zikatawale, maana ninatamani Yesu, ninatamani kutembea na wewe, natamani kila jambo ninalolitenda Bwana ukawe pamoja nami.
Natamani kila jambo nalolitenda kwa ajili yako, kwa ajili ya wengine pia, kwa ajili ya kila jambo nitakaofanya. Baba, nikawe pamoja nawe. Bwana, kuwa pamoja nasi kwa kazi za mikono yetu, kuwa pamoja nasi Bwana, kwa familia zetu, kuwa pamoja nasi Baba, katika huduma kuwa pamoja nasi. Tunatamani kutembea nawe katika huduma yako, tunatamani rehema zako, tunatamani upendo wako wa kipekee Bwana, ukatawale kwa ajili ya kila moja Baba. Tunatamani Yesu, tunatamani Bwana ukazidi kuwa pamoja nasi wakati unapozuru wengine Bwana, usituache. Wakati unapotembelea wengine Bwana, usituache. Wakati unapotembea na wengine, tunaomba pia ukatembee nasi, usituache Bwana, usituache Bwana. Rima santara bobozikaritai rima shandara bozaya kuta. Tembea pamoja na watumishi, tembea pamoja na washirika Bwana, tembea pamoja na watoto wako Bwana, tembea pamoja na kila mmoja wetu Bwana. Baba, tembea kwa headquarter, tembea hata kwa branches Bwana, tembea kila mahali Bwana, unaabudiwa kwa roho na kweli Bwana. Tunatamani, tunatamani Baba, tunatamani pia wale hawajakujua, wale hawajakutambua, wakafunguliwe kuingia kwa nyumba yako ili kutembea pamoja nawe, wakafunguliwe kuokoka ili wakapate kujua kutembea pamoja nawe Bwana. Wafungue watu wako, maana ni kwa kusikia na kuamini na kupokea ukombozi Baba, maana umesema ni mwaka wa ukombozi. Tunatamani kutembea pamoja nawe, tunatamani Baba, tembea nasi Baba. Rima santara bobosaya. Bwana, tembea nasi Bwana, tembea na watoto wako Bwana. Tazama moyo na ukulilia, kwa sababu natamani ukatembee nao. Ori baba santara bobo zikari. Bwana, ninaomba ukasikie kilio, ninaomba ukatende kwa ajili ya kila moja Bwana, katika huu mwaka ukatembee pamoja nasi Bwana. Umetufundisha, tembea pamoja nasi, tembea nasi Roho Mtakatifu, tembea nasi Mwana wa Mungu, tembea nasi kwa nguvu zako za wako Mtakatifu, tawala. Oriba santara bobozikanda rima shandara bozayakata. Asante Bwana, asante. Tunatamani Baba kutembea pamoja nawe. Unastahili kuabudiwa, unastahili yewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Baba. Oh, haleluya. Wasa kwa na chini wa kuzuia baraka za watu wa Mungu, yachomeke, yachomeke kwa jina la Yesu Kristo. Kila taka za wachawi, waganga, wafunga majini zinaozuia watu wa Mungu kutembea pamoja na Bwana, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Naangusha kila kazi yote ya giza, naangusha utawala wa shetani, maroho machafu yakutane na moto, kila maroho ya giza yakutane na moto, kila utawala wa shetani na ukakutane na moto. In the name of Jesus. Kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anawekwa huru, kuna mtu anakombolewa, kuna mtu anawekwa huru siku ya leo. Anza kupokea baraka zako, anza kupokea kufunguliwa kwako, anza kupokea neema ya Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Moto wa Yesu natawala. Moto wa Yesu natawala. Kuna mtu anapokea ukombozi. Kuna mtu anawekwa huru sasa. Kuna mtu anawekwa huru sasa. Kuna mtu anawekwa huru sasa. Kila mapepo, kila majini, kila maroho ya kujiinua yatoke ndani ya watu wa Mungu, yatoke katika maisha yao, yatoke katika anga yao. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anakombolewa kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Inua mikono yako, elekeza kwa mikono ya mtumishi wa Mungu. Kuna anointing imeshuka, kuna anointing imeshuka kwa ajili ya ukombozi wako, kuna kufunguliwa kwako. Wewe ambaye ni mgonjwa, anza kupokea uponyaji. Wewe umefinyiliwa na shetani, anza kupokea revival, new revival in the name of Jesus. Anza kupokea maisha mapya. Wewe ambaye umekosa kazi kwa muda mrefu, kazi ndio hiyo sasa, kazi ndio hiyo sasa, kazi ndio hiyo sasa, biashara ndio hiyo. Anza kuinuliwa sasa, anza kufunguliwa sasa. Kila mapepo na maroho machafu yamekuwa kijiinua kwako, yaondoke, yaondoke. Kila vifungo vyote vikapate kuondoka. Toa vyote, toa vyote. Kila pepo ikatoe sasa. Kila maroho ya uchawi toka ndani ya watu wa Mungu, toka kwa anga yao, toka kwa maisha yao. Kila maneno machafu imenenwa kwako na yavuta kwa damu Yesu Kristo. Laana zote zimetamkwa kwako, navunja kwa damu Yesu Kristo. Kila mikataba yote ya ukoo navunja kwa damu Yesu Kristo. Kila maroho ya kutuma na kujituma na yateketeza kwa moto wa madhabahu mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa kwako, natamka kuwekwa kwako. Kila taka za wachawi waganga, chomeka ukiondoka sasa, chomeka ukiondoka sasa. Achilia watu wa Mungu, achilia baraka zao, achilia mafanikio yao, achilia kuinuliwa kwao. Navunja kila mikataba, navunja kila vifungo kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natabiria moto wa Yesu katawale na nguvu za Mungu zikatawale, moto wa Roho Mtakatifu tawale. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako, asante Bwana kwa ukombozi wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Total deliverance. Amen.